Karibu Tuzo Online.
Sana.
Kwanza unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Ayubu wa Simba. Sikia, Mzee Ayubu wa Simba ni mimi, hakuna mwingine.
Mzee mwenyewe ndio miongoni mwa wazee wachache waliobaki.
Ehe, wako wengi.
Kina mzee Dalali.
Kina mzee Dalali, kina mzee nani, hao ndio wazee wangu mimi, wamenizidi. Sababu Dalali alichukua ubingwa bila kufungwa.
Naweka rekodi na ndio muasisi wa Simba Day.
Mpaka juzi tuko naye sisi. Simba Day. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna wasiwasi.
Misimu mitatu imepita, Simba Sports Club timu yako imekuwa ikifanya vibaya, ubingwa amepoteza, hata zenu wamekuwa wakibeba. Msimu huu kwa usajili uliofanyika, unaionaje Simba yako?
Bwana mimi mbona sijakula lakini nashiba. Mimi sijakula chakula lakini nashiba.
Kwa nini?
Simba iko safi sana.
Safi hiyo umeiona wapi mzee Ayubu wewe?
Ah, wewe acha bwana mchezo bwana wewe. Mimi wache
Wanasema mmecheza mechi zenu za pre-season mkiwa gizani, taa mmezima. Wewe umeiona wapi hiyo Simba yako?
sasa tatu mezima lakini tunapata habari. Tatu mezima lakini habari tunaipata. Unanielewa? Habari tunaipata kwa sababu simu tunazo na habari tunazipata. Kwa hiyo tunavyoiona na anavyotuletea habari tunaona sawa sawa tu. Timu safari hii hatukubali. Yaani safari hii hatukubali. Sisi tunarudi katika hadhi yetu.
Mzee Ayubu, tumesikia ubaya ubwela. Ubaya ubwela ni kuonekana wale watu ambao walikuwa wametoka ndani ya Simba wamerudi. Na watu inasemekana walitoka kutokana kulikuwa na makundi makundi. Hayo makundi yalitokana na nini na mpaka sasa hivi mmeamua kurudi?
Hayo makundi sasa, hiyo ni confederation. Iache hiyo. Bora wamerudi tumewapokea kwa mikono miwili. Bora wamerudi tumewapokea kwa mikono miwili, ni wazee wetu, naona bwana. Kwa hiyo sasa hivi tuko pamoja. Nitakufa jitu hilo.
Wapi?
Si hapo kwa Mkapa.
Tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Na una tarehe 8 unasema atakufa jitu ni Yanga wewe.
Kwani ulijui?
Wewe muogopi Mzee Ayubu Yanga? Kwa kombe la Toyota pale Afrika Kusini.
Yule mtoto mdogo kweli, Toyota gani kombe lile? Ile glasi ya kunywa maji bwana wewe.
Wewe Mzee Ayubu wewe.
Sio kombe lile.
Kapigwa Kaizer Chiefs ambaye wewe alikupiga pale pale goli 4.
Nasema Kaizer Chiefs mtoto mdogo yule.
Lakini alikupiga goli 4.
Ndio, lakini sasa hivi yule hawezi kunipiga mimi.
Wanasema amekulipizia kisasi.
Bwana hawezi kunilipizia kisasi bwana wewe.
Si Yanga mpiga goli 4.
Wala mimi simwogopi Yanga bwana.
Wewe.
Yanga mpaka sasa hivi mimi nishamfunga.
Wana CPA, wanachama, wana Pacome, wana Azizi.
Hakuna Pacome wala mama yake nani. Simba sasa hivi imerudi moto wake wa zamani.
Mzee Ayubu muogopi Chama wewe?
Chama nani bwana?
Yule aliyekupeleka wewe hatua ya makundi kombe la CAF akiwampiga Nkana na
Jamani, nasema Chama sasa hivi kasha kuwa mzee, wazee wote tumewapeleka Yanga hapa, kuna vijana vijana tupu.
uzee wake umekuja baada ya kuhamia Yanga.
Sio kuhamia Yanga, sisi tumemwacha wenyewe. Kwani miaka yote wanamtaka yeye Chama.
Wanasema mzigo wako ulikuwa mdogo.
Miaka nasema hivi, miaka mitatu walikuwa wanamtaka Chama. Tumewapa. Miaka mitatu kila leo wanasajili wanasema wewe tunamchukua nani? Chama. Lakini mwaka huu sisi wenyewe tumemwambia sasa, baba, hapa muda wako umekwisha.
Hapo uko Mzee Ayubu zile pasi zake zile.
Pasi gani zile? Pasi wakati yuko kijana, sasa hivi ashakuwa mtu mzima kama mimi.
Mzee Ayubu unajiamini sana.
Nakwambia ukweli mimi sasa hivi hana kitu.
Kipi kinachokupa kujiamini huko?
Mimi ninachokiamini sasa hivi nimesajili watoto wadogo damu changa.
Usajili gani ambao umekufurahisha zaidi? Mo amekufurahisha zaidi pale.
Kwanza mimi nakubali, nimefurahi sana Mo alivyorudi kwenye kiti chake. Ndio katufurahisha. Na ndio kaleta vitu vyote hivi. Na mpaka sasa hivi usajili unaendelea.
Mchezaji gani ambaye amesajiliwa pale Simba sasa hivi amekufurahisha wewe?
Ah, huyo mchezaji bwana wale haonekani. Utamuona siku ya Simba Day wewe. HATARI.
Hebu nitajie hata wachezaji watatu waliosajiliwa msimu huu Mzee Ayubu.
Nasema hivi, kuna mchezaji mpaka sasa hivi watu wanamtafuta hawamuoni.
Nani huyo?
Huyo mchezaji utamuona siku hiyo.
Katoka wapi?
Ah, nje bwana, hayuko Tanzania.
Nchi gani? Tupe kodi kidogo Mzee Ayubu.
Hiyo bwana, hiyo iache. Hiyo confidential tumeficha.
Mutale au Mukwala?
Ah, kumbe wako wengine, mbona utaja wengine, yuko mwingine. Wewe umjui? Utamjua siku ya Simba Day, mimi nakualika.
Mzee Ayubu, tumalize na hili. Kibu Dennis Prosper kwa kile alichokifanya.
Kusema kweli yule, nasema kusema kweli yule ni kijana wetu.
Unasema neno gani wewe kama mzee wa Simba?
Lakini alivyoondoka bila kumwaga baba yake, chakuwa sio vizuri. Ukitaka kwenda safari rudi nyumbani mwage baba, baba ninafika hapa akupe ruhusa. Sasa yeye ameondoka bila kuaga. Kaondoka bila kuaga. Sasa ukirudi utakuwa mgeni wa nani? Wakati umeondoka bila kuaga utakwenda wapi ukirudi?
Je, akirudi utamsamehe?
Nitafikiria.
Utafikiria nini?
Nitafikiria kumsamehe kwa sababu kaniuzi. Lakini kwa sababu mimi ni mzee, tafikiria na wenzangu, tutakaa chini, tutajadili kwa sababu ni mtoto wetu. Mtoto akinyaa kijanja huwezi kukikata, unakisafisha.
Akirudi mtamsamehe, maisha mengine yataendelea. Na hata akirudi unahisi namba atapata nane kikosi cha Simba?
Nani yeye? Akikaa benchi sawa, ataangalia.
Hawezi kuanza kama misimu mingine.
Sisi tutaangalia bwana, kwa sababu hiyo ni kazi ya kocha bwana, siwezi kuingilia.
Waambie neno moja.
Nasema mimi siwezi kuingilia hiyo. Hiyo ni kazi ya kocha ya kukaa benchi au kucheza. Lakini akirudi, kwa vile ni mtoto wetu, tutamuonya, atatueleza makosa yake, tunaweza kumsamehe, kwa sababu hata mtoto wa kijanja huwezi kukikata, unachukua maji ya moto unasafisha.
Nyinyi ndio wazee wenyewe, mmekuwa mara nyingi mkichungulia kwenye kibuyu. Tarehe 8 mtu anakufa.
Hakuna cha kibuyu.
Tarehe 8 mtu anakufa ngapi?
Na haya mambo ya kibuyu acha.
Hujachungulia mzee Ayubu?
Sijachungulia. Nikichungulia utakikimbia. Kama nitachungulia nitakwambia utakimbia.
Niambie kidogo.
Atakula tu nyingi.
Sinarudi zile tano.
5, 6 atakula.
6.
5 tena 5 kidogo.
Sita.
Bwana hii.
Mzee Ayubu nitakutafuta.
Bwana hii Simba kuna watoto wachanga.
Tarehe 9 nipo.
Wewe wale wazee wa Yanga uyaone kwa kule wewe. Wazee wa Yanga uone wale wazee.
Uogope mzee Magoma?
Magoma nani bwana wewe?
Kurujuani?
Hapa kuna mzee Ayubu bwana. Kama kuna Magoma hapa.
Kurujuani.
Eh?
Ana kurujuani.
Kurujuani hiyo anaijua yeye. Sisi mambo tunayojua hayajui yeye.
Hiyo ina kurujuani inafikia hadi aliyesikia.
Hata kama amesikia hapa Simba bwana, ukisikia mzee Ayubu ni mimi, wale tunagonga.
6.
6 tena wakizuba hata 8.
Wewe.
Jomba vipi?
Sasa Ayubu unajiamini?
Najiamini kwa sababu ni wachezaji wangu vijana, sio wazee kama wa Yanga.
Vijana hawajazoea ligi.
Vijana hawajazoea ligi, wako pamoja sasa hivi. Simba wako pamoja.
Shukrani sana.
Mimi kwanza nashukuru sana kuja asubuhi hapa kunikuta mimi. Ukisikia mzee Ayubu ni mimi, hakuna asiyonijua hapa.
Utakuja tena kukutafuta.
Na mimi na miombeeni dua muje. Muje munione mimi.
Sawa.
Na tarehe 3 hapo
jambo kubwa linafanyika.
Jomba hapo na kualika uje taifa.
Nitakuwepo.
Kwa sababu Tanzania nzima wanaijua Simba wamerudi. Kwa hiyo watu wote hata kama hawajakula wanashiba tu.
Sije mkapoteana tarehe 8.
Hakuna kupoteana, njia inajulikana ya kuja Kariakoo bwana, wataka taifa.
Sio tarehe 8 ndio mnapata tiketi.
Alafu nikwambie kitu, kuna wanangu wa Tanga. Mimi mtu wa Tanga unajua. Kuna wanangu wa Tanga nishawaagiza wanakuja. Na jezi nimewanunulia. Tanga Ngamiani. Nyumbani kabisa mtae Tema. Kijijini. Tanga Coast Union wale mmewaacha. Nimerudi nyumbani.
Wanasema kwa nyinyi ndio wale
nzima wanaijua Simba wamerudi. Kwa hiyo watu wote hata kama hawajakula wanashiba tu.
Sije mkapoteana tarehe 8.
Hakuna kupoteana, njia inajulikana ya kuja Kariakoo bwana, wataka taifa.
Sio tarehe 8 ndio mnapata tiketi.
Alafu nikwambie kitu, kuna wanangu wa Tanga. Mimi mtu wa Tanga unajua. Kuna wanangu wa Tanga nishawaagiza wanakuja. Na jezi nimewanunulia. Tanga Ngamiani. Nyumbani kabisa mtae Tema. Kijijini. Tanga Coast Union wale mmewaacha. Nimerudi nyumbani.
Wanasema kwa nyinyi ndio wale mjini kuna hea.
Tena hea nyingi sana.
Shukrani sana.
Ushejaliwe.